Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Hayawi hayawi hatimaye leo yanakwenda kutimia. Ni tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka ni 2024. Mbungi tunayokwenda kuisubiri ambayo hivi sasa imebakiza masaa machache ni ASEC Mimosas akimkaribisha Simba Sports katika dimba lake la nyumbani. Simba Sports anaitafuta hatua ya kufuzu kwenda robo finali. Hivi sasa yupo hatua ya makundi na nafasi ya pili ndio aliyopo Simba Sports, huku ASEC Mimosas akiwa ndo kiongozi wa kundi hilo au kinara mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi nawe. Nipo na Simba Ulaya na kubwa hasa hapa tupo kuzungumzia mchezo wa hii leo ambao utapigwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za hapa nyumbani. Kikosi kilishawasili kule nchini Ivory Coast, tayari walishafanya mazoezi ya awali na jana wamefanya mazoezi kwenye uwanja ambao hii leo mbungi itakwenda kupigwa hapo katika nchi ya Ivory Coast. Simba Ulaya, mzee wa pasi mingi mingi, pasi milioni. Awali ya yote ningetamani kujua kwanza huhali gani na namna ambavyo unautizama mchezo wa leo ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko fire, niko moto kama unavyoniona leo Ijumaa karimu, niko vizuri mno. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto. Target yetu wana Simba wote leo ni kupata alama tatu. Habari nilizozipata kutoka Cote d'Ivoire, Ivory Coast, nilipata bahati ya kuwasiliana na mmoja wetu wa Simba Sports. Aliniambia kwamba kila kitu kiko sawa sawa upande wa viongozi. Wamefanya majukumu yao sahihi, wamekaa na technical bench sawa sawa, wamekaa na wachezaji sawa sawa. Unajua kwenye mechi kama hizi lazima kidogo uangalie, lazima uwe karibu sana na wachezaji wako na wale wanaokufanyia kazi ile sawa sawa. Kwa viongozi wangu kwa kweli nawashukuru sana, wamekaa vizuri mno, na kama jana ulivyomwona Salim Mwene Tragen Master Plan alibahatika kukaa na mchezaji mmoja mmoja kupiga na story maneno mawili matatu na kuwatia moyo, na isitoshe technical bench nalo liko vizuri, na jana walikuwa wako mazoezini. Kwa maelezo niliyoyapata kutoka Cote d'Ivoire, Ivory Coast, kikosi chetu chote kiko salama usalimini, pamoja na jana kufanya mazoezi, wafanya mazoezi sawa na hali ya hewa. Unajua wachezaji wetu ni kama wanajeshi, wako tayari kuzoea hali ya aina yoyote ya hewa, na hilo kwa kweli wamefanikiwa. Hali ya hewa ya Cote d'Ivoire ni nzuri, utafikiri kama hapa haijapishana sana. Hali ya hewa ni nzuri sana sana, tumepishana kwenye masaa. Wao wametuzidi masaa matatu, yani wao na sisi tumezidiana masaa matatu, sisi ndio tuko juu kuliko wao, lakini kwa kifupi hali ya hewa iko vizuri. Wana Simba wote, hata waliopata bahati wengine ya kwenda Cote d'Ivoire kule, kama semaji letu la Kafu na baadhi wenzake kule waliokuwepo kule, wanasema hali ya hewa iko sawa, iko fire, iko moto, timu kwa kweli iko moto kwa kweli. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na sisi wengine kama tuliobaki hapa ni mchezo utakuwa tough. Ivory Coast, Cote d'Ivoire, timu zao sio za kubeza beza, ni timu ambazo zinaujua mpira miaka mingi. Hata sisi ambao tulikuwa tuna kumbukumbu yetu kwenye miaka ile ya nyuma, nakumbuka ilikuwa mwaka 93 kile. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Stella Abidjan ya Ivory Coast, kule kwao tulikwenda tukapata sare, ilikuwa kombe la shirikisho lile, tukapata sare kule pacha, tukaja kwetu hapa wakatufunga goli 2, kombe lilikuwepo uwanjani. Mwenye rais president alikuwa Mwinyi kipindi kile, mimi nipo shamba la bibi pale. Kwa hiyo Cote d'Ivoire sio timu za kubeza beza, walikuwa na forward wao mmoja hatari alikuwa anaitwa Bol Zozo, na kumbukumbu nzuri, na Simba tulikuwa tuko fire kweli kweli kipindi kile. Kwa hiyo sio timu za kubeza, mechi itakuwa tough, mechi nzito, lakini kikosi chetu Imeandaliwa katika mazingira ya kupata matokeo na kupata alama tatu. Tuna pointi 5, tukipata 3 tutakuwa tuna pointi 8. Wale ASEC wana pointi 10. Kwa hiyo awali ya yote tumtangulize Mwenyezi Mungu sana sana. Hii wana Simba zangu ndo nachowaomba, Mungu ndo kila kitu, inshallah tutafanikiwa kakaangu.
Ushiriki wa Simba kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika umekuwa ni una muendelezo na umefanya pengine labda kwa misimu tofauti kukutana na zile timu ambazo mlishawahi kukutana kwenye misimu ambayo imepita. ASEC Mimosas hamjakutana nayo kwa mara moja, mnakwenda kukutana nayo tena kwa awamu nyingine ambayo tunaamini Simba Sports anahitaji zaidi ya alama tatu kujihakikishia nafasi nzuri zaidi ya kuvuka kwenda hatua ya robo finali. Kwa upande wako imekaa vipi? Wengi wanazungumza kuhusiana na Sale kisha kumtafuta Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa. Hesabu zako zimekaa vipi kwa ASEC Mimosas siku hii ya leo? Ni miongoni mwa wale wanahitaji alama moja au unaziona alama tatu za Simba Sports kutokana na uzoefu ambao wanao kushiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Awali yote kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Target yangu mimi nikiangalia kwa timu yangu jinsi ilivyo, kwa hasa dirisha dogo viongozi wangu walivyonitendea haki. Nikiangalia wakati tunatoka na Osale pale Lupaso, tulikuwa tunaye mwalimu, tulikuwa tuna Robertinho Oliveira.
Robert
Tuliona timu alivyoipanga, wachezaji jinsi walivyokuwa wakipambana, tofauti iko kubwa sana. Huyu Benchika Babaolo Chutangu amekuja, unaona kabisa kuna kitu cha ziada. Kwa hiyo kama tungekuwa na kikosi hichi hapa na mwalimu huyu, wale tulikuwa tunawaua hapa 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 hapa, tulikuwa tunawaua hapa hapa ASEC. Lakini kwa vile tunaye Benchika na tunajua ni kocha mwenye uzoefu, timu kama hizi anajua jinsi ya kucheza nao na wachezaji vile vile anao, ina imani tutapata matokeo pasi na shaka na yote. Naona alama tatu. Naona alama tatu na magoli nayaona kuanzia 2 naweza nikapata. 2 na sio moja, 2 naona hapa kwenye 2 2 naona nitapata goli 2. Wakijipindua tunaweza tukapata 3. Yaani timu yenyewe ina moto, ina morali, kwa sababu nao wachezaji ambao walikuwepo pale pale Cote d'Ivoire hata mwezi haujafika, hata wiki mbili hazijafika.
Shabalala huyo.
Mohamed Hussein Shabalala, nikija kiangalia Aishi Manula mwenyewe alidaka pale pale, tumeona kina Mzamiru alicheza, Master Tackling Paul Nonga Banka alikuwepo pale pale, Clatous Chama, Tiba Tosha.
Enoki Inonga pale
Unaona kabisa wachezaji ambao walikuwepo pale Cote d'Ivoire wamerudi tena pale. Kwa hiyo tunakawa uzoefu fulani. Hata isitoshe tunaye yule ambaye Zambia alikuwa anamuita Cobra Freddy. Naye ni wa Cote d'Ivoire, akina Aubin Kramo wote ni wa pale pale.
wa pale pale.
Kwa hiyo sisi Cote d'Ivoire kule sio wageni kivile. Tunajiamini, tuko fire na wanyama Simba sisi tunajiamini kwa lolote linalotokea hapa chini ya jua, huko tukimtanguliza Mwenyezi Mungu wetu. Kwa hiyo na imani kabisa pointi 3 tunakwenda kupata na magoli ya kutosheleza pasi na shaka yoyote. Kule hatuendi kupaki roli. Kule tunakwenda kushambulia kwa step by step. Kwa hiyo na uhakika wa kupata alama sahihi. Wao wenyewe tayari wanacheche, hawaamini kwamba Simba Sports ndio hiyo hapo. Tupo Cote d'Ivoire kona zote, kwa maelezo unayopata waliotangulia kule kina Chiko wanatoa bwana, hapana pasi milioni huku hatari, kila kona tu watu bwana, huku Simba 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 Simba. Kwa heshima Simba ndo kama unavyoona iko kona zote. Kwa hiyo haya mengine namwachia Mwenyezi Mungu kakangu.
Kwenye wale 11 Simba Sports watakaoshuka dimbani hii leo, ni eneo lipi ambalo linakupa hali ya kujiamini kusema kwamba matokeo yanakwenda kutokea? Eneo ambalo wewe siku zote likiwepo pale uwanjani ukiona fulani na fulani yupo, basi wasiwasi, shaka, hofu vyote unaviondosha na kuviweka pembeni na kuziona alama tatu na mabao yanapatikana kwenye mchezo.
Kwanza nikiangalia golini nitakuwa na Aishi Manula pasi na shaka na yote, na hakika lazima atakae Aishi Manula. Cote d'Ivoire anajua na mechi za kimataifa anazijua jinsi kucheza kwake. Shavu la kushoto kabisa namuona Shabalala ambaye ni beki la Afcon. Unajua tangu Shabalala ametoka Afcon amezidi kubadilika, na baada ya kusikia fununu kwamba Arsenal wanamhitaji sasa naye mwenyewe na amezidi kubadilika.
Hao Arsenal wao EPL
Arsenal wanamhitaji Shabalala. Fullback namba 3 Arsenal kidogo wameona uwezo wa Shabalala uko juu.
wameyumba kidogo, unawafaa
Kwa nimepata taarifa nazo. Ukija ukiangalia shavu la kulia huko kuna Baba Esther, Show me the way, hatari, yuko fresh, yuko fire, moto, beki wa kupanda na wa kushuka.
Shomari Kapombe
Sasa leo ndo wataona moto wa Shomo.
moto wake, Baba Esther mwenyewe
Kaka, leo Simba tutapiga mpira mkubwa sana sana. Na ukija ukiangalia dimba la kati ndo hapa, ndo usiseme hapa double center hapa ndo namuona Che Malone Fondoh, Ukija kwa Master Tackling kwa kule mbele wakina Jobe, wakina nani, Kibu Dennis, Kibu Denga, nimepata taarifa kwamba anaendelea vizuri.
Fondo
Injury majeruhi yake yale yamekaa vizuri, ananiambia Edwin daktari wetu kwamba yuko vizuri, yuko fire close Chama Mwamba Lusaka, yani I say tuna balaa, tuko fire, tuko moto ngome. Wile I say we acha, yani tuko vizuri, tuko fire. Kwa hiyo na imani kwa timu niliokuwa nayo mimi, na hata nikisema wale madogodogo leo ndio mechi zao, sio kashanga kina Chasambi, nenda kaonyeshe watu wa kuone duniani.
Hawa hapo. Edwin Balua imeingia hapo, fanya lolote.
Yani ndo balaa kutoka prisoner. Kwa hiyo no hakika huu Kalabaka huu ndo hatari huo. Yani tuna watu ambao wenye uwezo wa hali ya juu, na kwenye mechi za kimataifa hazina ile mguu wa shingo mguu wa roho. Na imani kabisa utapata matokeo. Na sisi wengine huko wana Simba ndo zetu dua na sala, na ndio maana nawaambia hata wana Simba zangu wale Waislamu leo wajitahidi sana mapema tu.
Leo Mjuma leo.
Waende Ijumaa wakaswali mapema. Yani leo inatakiwa misikiti yote wana Simba hasa Waislamu ndo wajae kwa wingi. Wakishatoka pale ndo wanakwenda kula mabiriani, wanaangalia wakale biriani kwa nani, wengine watakwenda kwa dadangu Fetete tena hapa, wakina Samiri Likupila Dangote, wakina Mudi Sholopoke, najua ndo kwao huko. Haya mengine tumwache Mwenyezi Mungu, na imani kabisa mechi itakuwa ni saa 4 usiku. Ni taarifa nilizopata pale makao yetu ya Simba Sports pale. Tuna wale jamaa wanajiita Lampard, yule Lampard Electronic pale, wanakuaga na ma TV, nasikia kuna TV moja kubwa ya kisasa wataifunga kwa watu wa Msimbazi leo kwa kupitia Lampard Electronic, watapata burudani tosha kwa kuangalia.
Bana, shughuli itakuwa hapo hapo Msimbazi penyewe. Jengo la Simba pale.
Taarifa jengo la Simba linaambia Lampard jana kwamba tutafunga screen kubwa kwa ajili ya watu waone. Sasa sijajua ile ni barabara, ujue sisi tuko mjini. Sasa kama screen ikifungwa pale barabara ikifunga sijui itakuwaje.
Na majira yenyewe rafiki, unaweza kukuta watu wakafunga na njia kabisa.
Inawezekana Lampard alinihakikishia, Lampard kabisa alinihakikishia pale pale makao ya Simba, si ndio wao wana jengo lao pale pale ndio hapo pale kwa ajili ya mambo hayo.
Floor ya pili pale.
Lampard Electronic waliniambia kwamba watafunga TV kubwa kwa ajili ya watu wapate burudani. Kwa hiyo sisi wengine tutaangalia tuwe wapi, tuwe wapi kwa wana Simba zetu tutakwenda, na nafikiri sehemu nyingi zimeonyeshwa kwenye page yetu ya Simba Sports kwamba mechi zitakuwa zinaangaliwa wapi wapi na wapi. Mwanza wa Mwanza wanajua kuna sehemu tushawekea kwenye page ya Simba ipo, sijui Dodoma, sijui mikoa yote ipo. Kwa hiyo sisi wengine sana sana ni dua na sala. Hicho ndio kitu cha umuhimu. Hata wazee wangu wa Homan nimepata taarifa kina Said Sefu na kuna sehemu maalum watakuwa wanaangalia football.
Itakuwa na
Jabu Hamisi Zanzibar nao wana sehemu yao wenyewe. Si kwenye uchumi wa blue. Kwa hiyo si wengine dua na sala tukakaangwe.
lolote unalo la kumalizia kwa mashabiki, ukiachilia mbali hilo ambalo umeshalizungumzia kwamba watakuwa na eneo ambalo utaangalia mbungi ya mnyama akiwa anafanya kwake katika ardhi ya ugenini, pengine lolote linaweza likatokea, alama tatu, sare na mengineyo, kwa sababu mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana.
Anachoambia sisi wana Simba ni watu wa football, tunaelewa mpira uko vipi. Mashindano ya kimataifa sisi ndio mashindano yetu. Target yetu ni kupata alama 3. Lakini wana Simba wote tunajua. Wana Simba wote tunajua viongozi washafanya majukumu yao, technical bench ilishafanya majukumu yao, mwekezaji wetu kashafanya majukumu yake. Sisi wengine ni dua na sala. Isipokuwa basi mchezo wa mpira una matokeo matatu na una matokeo sana kikatili. Kama tuna kumbukumbu hata Cote d'Ivoire walichezea 4, walikuwa timu ambayo hata hawakuitarajia kwenye mataifa Afrika, lakini wakukata tamaa, wakajipanga kwa kumtanguliza Mungu, wakapata bahati tena, ndo matokeo yakawa yale yale, wakawa wamepenya. Wakawa wamepenya mpaka wakaja nao wakanyanyua kwapa. Kwa hiyo mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda, lakini mimi naona tunapata matokeo pasi na shaka na yote kakaangu.
Mimi nikushukuru sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja kipala kinyolewi. Kipala kinyolewi kakaangu.
Bana, kutoka hapa Glant Care kwa ndugu yake Simba Ulaya Swebe Mwambagi, ambapo yeye uketi hapa na upatikana hapa kwa huduma ambazo huwa wanazitoa hawa Glant Care. Ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya matibabu vya kutolea huduma za matibabu. Tulikuwa hapa tukipata maneno yake mawili matatu au maoni yake kuelekea mchezo wa hii leo ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports. Na Simba Sports anaitaka robo fainali ya msimu wa 5 mfululizo toka ushiriki wake 4. Kama akifanikiwa kupita hapa basi itakuwa ni klabu bingwa na moja itakuwa ni shirikisho, lakini hivi sasa anazo 4 ambazo tatu ni klabu bingwa na moja ni kwa upande wa shirikisho barani Afrika. Kipi atakachokwenda kukifanya ni kusubiri majira ya saa 4 kamili za usiku kwa hapa nyumbani, lakini itakuwa ni saa 1 kamili kule kwa nchini Ivory Coast. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV. Kubwa tu tunalokusii ni kwamba ili uwe mwanafamilia wetu wa Wispoti TV, usisahau kugusa hilo neno la subscribe kisha alama ya kengele pindi machapisho yanapochapishwa, basi uwe wa kwanza kukufikia wewe kwenye simu yako janja unayoitumia. Toka hapa hatuna tena la ziada, tusubiri kuona dakika 90 ni nini zitaamua kwa Simba Sports au ASEC Mimosas.